الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. صدق الله العلي العظيم. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa taufiki ya kuweza kusimamisha dhikra, hafla za kumsherehekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ikiwa tuko kwenye kuhatimisha sherehe kama hizi, namna tutakapopumzungumza hatuwezi kummaliza, namna tutakapokumweleza hatuwezi kumkamilisha. Na lau alikuwa huweza akazungumzwa akamalizika na akaelezwa akakamilika, hangekuwa tena na dauri kwa wakati utakaofuatia, kwa sababu angekuwa hana tena kipya cha kuweza kuupa umma, kwa sababu bado ana mingi hatuyajua. Ni kwa maana ni bado uko mbele ya zama na uko mbele ya wakati na uko mbele ya akili zote, na ndio maana akili zote siku zote zahitaji kurudi kwake yeye. Hakuna siku mwanadamu katika dunia hii atasema akili imekamilika, elimu imetimia, na tumefika wakati hatuhitaji tena akili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna siku atabaki kuwa yeye ndiyo aqlul alam, atabaki kuwa yeye ndiyo aqlul insania wal basharia ila qiyami yaumiddin. Atabaki kuwa yeye ndiyo akili ya ulimwengu, ndiyo akili ya ubinadamu. Na ubinadamu utateseka, uzunguke kipembe baada ya kipembe, lakini mwisho mpaka urudi kwa Mtume Muhammad ndio upate suluhisho la maisha yake, kwa sababu yeye ameumbwa na ametengezwa awe hivyo, si kwa kusoma mwenyewe wala si kwa kujijenga mwenyewe, amejengwa. Angalia mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomjenga mtume. Mitume wote amewajenga, lakini majengo yaliyotumiwa kujengwa mtume yalikuwa tofauti hata na mitume wengine, licha kwa wanadamu wa kawaida. Nabii Allah Musa alipopewa wahi akaambiwa, haya sasa nenda ukafanye dawa na nenda ukakabiliane na Firauni wa umma wako. Alimuomba Mwenyezi Mungu. Nabii Allah Musa amuomba Mwenyezi Mungu, amwambia rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri kay nusabbihaka wa ashrikhu fi amri kay Sadr, rabbi shrah li sadri. Kisha akamuomba at-taysir, usahali, wayassir li. Kisha akamuomba athabat, alquwa wathabat, akamwambia rabbi shrah li sadri wayassir li amri wa akamuomba alfasahata fil bayan wahlul uqdatan min lisani. Kisha akaomba athabat, apate msaada, waj'al li ushdud bihi azri, kwa lugha za kikwetu unifunge kibobwe. Wanawake walipokuwa wakitaka kwenda kuangata kuni ama kusoa ama kuangata keni la mai, walikitunda leso wakiifunga kiunoni, wakiikaza. Ukifunga hapa kwenye matumbo ukakaza, kukupa wewe nguvu ya kukita ya kuangata mzigo mzito. Amtaka Harun awe ni kama kibobwe chake, amwambia wa ushdud bihi azri. Aliyataka Nabii Allah Musa amkora kuomba kwa Mwenyezi Mungu. Bwana Mtume kabla hayaomba Mwenyezi Mungu ampa tena, amwambia nakupa, amkumbusha tushakupa, alam nashrah laka sadrak. Ama huku Nabii Allah Musa amwambia rabbi shrah li. Wajua cha kuomba na cha kuoa ni tofauti. Rabbi shrah li sadri, Mwenyezi Mungu amwambia alam nashrah laka, amwambia wayassir li amri wa wada'na anka wizrak, tumekupunguzia mzigo, yani tumekusahilishia. Na mpaka ikaendelea mwisho, warafa'na laka dhikra, jina lako litabaki kuwa juu, halitokuwa la season. Hapa ndipo ninapopataka. Majina ya mitume yalikuwa juu, lakini kila mtume alikuwa ni kwa season yake. Akili za mitume zilikuwa juu, lakini kila akili ya mtume ilikuwa ni kwa wakati wake. Na ndio utaona sharia ya Nabii Allah Nuh haiwezi kufanya kazi leo. Sharia ya Nabii Allah Musa haiwezi kufanya kazi leo. Sharia ya Nabii Allah Isa haiwezi kufanya kazi leo. Lakini halalu Muhammadin halalun ila yaumil qiyama wa haramu Muhammadin haramun ila yaumil qiyama.
Salawat.
Allah. Ndio maana warafa'na laka dhikra. Takuta leo ulimwenguni hata dola hata watawala walikuwa na season zao. Ijulikana kuwa huu ulikuwa ni wakati wa Mrusi, huu ulikuwa wakati wa Mchina, huu ulikuwa wakati wa Mwingereza, huu ulikuwa wakati wa Mwamerika, huu ulikuwa wakati wa Mjerumani, huu ulikuwa ni wakati wa Portugal, na mpaka mwisho. Lakini hakuna kipindi utanena huu ni wakati hauko Uislamu. Kuna naam. Napenda tutofautishe. Uislamu umepitiwa na wakati ukawa haukufika kwenye kiti cha utawala, lakini hakuna kipindi katika ulimwengu Uislamu si namba inayopigiwa hesabu na dola zote. Hakuna. Hata katika nyakati ambazo tulikuwa tumedidimia kinini kama Waislamu, tuko nyuma katika kila kitu, lakini Uislamu wabaki wakera kila bongo la mtawala na superpower katika ulimwengu. Na katika agenda zinazowekwa mezani za mwanzo kwa kila mwanasiasa atakayekuingia, mfano ukichukua Amerika ni Bush, na kutoka wakati wa Reagan mpaka kufika Obama mpaka akafika Trump, agenda ya kwanza ni nini? Vipi tutadili na Uislamu? Sawa Uislamu una dola au Uislamu hauna dola. Na hiyo ndio maana warafa'na laka dhikra, tabaki. Ni zitu gani zilizomfanya mtume awe mtukufu? Ni zitu gani zilizomfanya mtume dhikri yake iwe juu? Kuna zitu zake za binafsi, kuna na zitu za uongozi.
Na nitawaomba watakao kuyafahamu kwa urefu haya, katika miaka 10 takriban au 12 iliyopita nimeifasiri hii sura mimi, Alam nashrah laka sadrak, na ziko katika CDs. Nimezungumza kwa urefu sana katika mahala kama Juma, siwezi kuyazungumza, nitachukua tu ni ku highlight baadhi ya vitu. Nitamuomba mtu ambao ataka kuzipata kwa upana azirudie. Sifa ya sharhi sadri katika Qur'ani imetumika kwa maana mbili ukizifuatilia aya. Maana ya kwanza imekuja kwa maana ya at-tahammulu was-sabr, na maana ya pili imekuja kwa maana ya al-ilmu wal-ma'rifa. At-tahammulu was-sabr, sifa ya kuvumilia. Hata sisi Kiswahili nena kuwa na moyo mkundufu. Nasikia kwa moyo mkundufu, ndio hiyo inshirahu sadr. Sadri ni hiyo ukundufu wa moyo nini? Si wa kimatiria, kwa maana ndani ya huu moyo waweza kukusanya kila aina, lakini dunia ina kila aina. Ndani ya moyo uweze kuwaingiza wakupendao, ndani ya moyo uweze kuwaingiza wakutukiao, ndani ya moyo uweze kuwaweka wanafiki, ndani ya moyo uweze wakusifu mbele ya uso, wakutukanao kwenye kishogo. Zote hizo uwe na nini? Na kifua kipana ambacho chote chaweza kuwafanya nini? Kuwakundukia watu wote. Ndio sifa ya kwanza alikuwa nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio ule mwenye kasida alotunga ile kasida, nyoyo zimefurahika kwa kuzaliwa nabia, sio ulimwengu kwa nuru iloenea. Hakuna mahala nena moyo hauna mafundo. Katika shairi lake nena moyo hauna mafundo. Haya mafumbo Kiswahili hupotea, kwa hivyo Kiswahili sanifu petea maneno yale. Kiswahili kina ladha yake, kina maana uweze kunena neno kila mtu akasikia utamu wake. Alisifu akanena moyo hauna mafundo kwa watu ni maridhia. Ndio hiyo maana ya inshirahu sadr. Wajua, ataka ufahamu Mtume sallallahu alaihi wa sallam amepingwa na watu very very close na yeye. Ingawa sisi leo waona ni maadui tu, huona ni rahisi kunena laanatullahi ala Abi Lahab, lakini wewe wajua Abu Lahab alikuwa nani wake Mtume? Alikuwa ami yake, ndiye babake. Ameinukia kwenye yale majumba. Bali kuna baadhi hunena, ingawa mimi zitu hizi na baadhi ya ulama pia wanena wanashaka nazo, wanena siku alipozaliwa Mtume Abu Lahab alifurahika, sababu alikuwa hayui mustakbali wake ni upi, na akamtukua kiakazi chake alikiamkuliwa Thuwaiba, sio? Akamwambia ende akamsondeshe nani, akamnyonyeshe Mtume, na akamwata huru siku ile kwa furaha ya kuzaliwa Mtume. Ingawa baadhi ya ulama wayajadili mambo haya, na ndio mpaka ule mshairi mmoja wa Kiarabu akanena, idha kana hadha kafiran wajaa dhammuhu wa tabbat yadahu fil jahimi mukhallada ata annahu fi yawm al-ithnain yukhaffafu anhu al-adhabu. Ikiwa huyu ni kafiri, yani Abu Lahab, na matukano yake hayakupokewa kwa rawahu, huyasoma kila siku kwenye Qur'an, tabbat yada abi lahab wa tab wajaa dhammuhu fil Qur'an. Lakini asema kuna hadithi imekuya kwamba Abu Lahab kila siku ya Jumatatu hukhafifishiwa adhabu katika moto, na katika zata zake za mkono hutoka maziwa akawa. Kwa nini? Kwa sababu tu ya kufurahika kwake siku ya kuzaliwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Salli ala Muhammad.
na kumtoa kiakazi chake ende akamsondeshe Mwenyezi Mungu siku ile ya Jumatatu mpaka Jumatatu Abu Lahab hufanywa nini? Zile ziliswihi hizi hadithi hazikusihi, lakini ndivyo yanavyozungumzwa kwenye zitabu. Na ndio hata sisi huuliza pale, ikiwa Abu Lahab alifurahika Jumatatu tu, Miaka yote akampinga mpaka kupanga kumuua. Jumatatu kupunguzia. Tukubaliane, huyu Abu Talib mkafiri alimuyea haswa na akamlinda na hakumpinga hata siku moja. Jamaa, ngaha muwekee swimming pool motoni. Tujalie hakusilimu Abu Talib, lakini alimuyea, akamwangata, akamlisha. Bali watuambia katika sera ilikuwa halali Abu Talib mpaka ahakikishe mtume uko ubavuni mwake, nguo anaoifunika ifunika na yeye. Walipokuweko katika shi'bi ya Abi Talib kwenye zikwazo za kijamii, Abu Talib alikuwa siku kucha halali huinuka akimuondosha mtume kila mahala akimpeka pangine, kwa sababu maadui wasiingie wakamuua, wakiwa wapata kuna intelligence imewapa habari huko mahala fulani, wakiingia wakaenda wakimuua waesie. Usiku kucha alikikesha akitaka mara tena lapa akimuondosha, akiondoka kaenda kalale pale. Mara ni nini? Kwa kumlinda asiuawe. Turudi kwenye mada yetu sasa. Wafikirisha kupingwa na mtu kama ami yako, ami zako, nguzo, chataka kitu kinachoitwa sharhu sadr, na ndicho hiki Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, alam nashrah laka sadrak. Si matezo sisi twazinena tu, lakini ndio nikazungumza, si kila alilofanya Mtume si twaweza kulifanya, na tukiwa twaweza kila alilofanya yeye, basi tutakuwa kama na sisi si kama. Wewe wafikirisha mtoka kwenye jihadi, mmepigana dhiki, wewe mtumi wapekeshwa kwa wahi, umesimama huwawanya ghanima, ainuke mtu ambaye kukwambia yeye ni mfuasi wako na kila siku nena la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, amwambia ya Muhammad i'dil, bwana fanya uadilifu bwana, mbona uwawanya namna hiyo? Mbona wengine huwapa nyingi, mbona wengine huwapa katiki? Mtume amwambia in lam ya'dil Muhammad faman ya'dil,
Allahumma salli ala Muhammad wa
ikiwa Muhammad ndiye hafanyi uadilifu katika hii dunia, nani wamtarajia atakuja kufanya uadilifu?
salawat.
Allah. Ama wewe waona uadilifu mkikupa wewe dunia moja la mia, lazima na mwingine nimpe 100. Ikiwa wewe una kijana mmoja, leo una vijana 10, mimi nimpe mangapi ule? Ikiwa wewe ni ansari, una nyumba, kuna huyu amegura Maka, ametupa kila kitu, amekuja huku, hayapata hata nyumba, wataka nikupe sawa mimi na wewe? Mbona ndio uadilifu? Uadilifu si kufanya sawa. Uadilifu ni kukiweka kitu mahala panapostahiki, bali kufanya sawa ni udhalimu. Na mtu arudie kitabu cha Huququl Mar'a, haki za mwanamke, kilichoandikwa na Shahid Mutahhari, asema usawa ni udhalimu. Huwezi kufanya sawa wewe. Na hapa ndipo sisi tunapolalamika, hatutaki kuingilia sera za serikali. Leo mtu ana vijana watatu mfano husomesha, pato lake kwa siku shilingi 100, upo basari shilingi 8,000. Na mwingine ana mshahara shilingi 50,000 60,000, upo bazari shilingi 8,000. Huu ni usawa, si uadilifu. Huu ni usawa kwa mantiki ya Kiislamu, si uadilifu. Taban hazemi kwa sababu hujataka na hesabu ya kura, si masala ya peponi hapo. Sharti sasa jamaa uzipeka kikura. Sasa sisi hatutaki kuzungumza kikura, sisi tuzungumza kinini? Kiuadilifu. Ndio tunataka kuzungumza uadilifu ni namna hii. Nataka moja. Sharhu sadri alikuwa nayo Bwana Mtume, tukitaka kuipigia mifano ni mingi sana. Juzi katika nilikuweko katika baadhi ya maulidi ya majumbani, nikitoa kiswa kwa wale ambao hawako tangi rudini. Mtu mzima mwanamke hawezi kwenda, amekusanya tita la kuni, hawezi kutembea nalo, ung'ang'ana nalo. Mtume akapita Maka akamwangatia tita la kuni. Mama tena akaanza kumshukuru, Mungu wangu, mwanangu, Mungu akujaze kheri. Kisha akamwambia, mwanangu, nataka kukupa wasia na nasaha. Mtume amwambia nini? Amwambia, huko Maka kuna kijana ametokeza kumkuliwa Muhammad. Meifanya Mungu zungumza kiamu sivyo riwaya, lakini tukizungumza kikwetu ndio utaielewa. Meifanya hiyo amu kitanga, hiyo Maka kitanga Na hivi mtu muovu sana, ameleta fujo sana, ametugawanya gawanya, tahadhari naye huyo. Tumemwambia inshallah. Memwangatia tita mpaka amesikilia naye mlangoni, memwekea kumwekea tita. Yule kijana anamwambia, kweli mwanangu, siyakuuliza jina, wewe ni nani? Amwambia mimi ndio huyo Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Alam nashrah laka sadrak. Usisikie hakuna uongozi utaongoza watu wawe malaika, watu nani? Wanadamu. Hata wale ni wao ndio khairul quruni, ndio karni bora, ndio masahaba. Si kwamba walikuwa kila linenwalo kunenwa amina, sio. Si kwamba kulikuwa hakuna utume. Wewe utaniambiaje mtume ananifasiria hii hadithi? Ma udhiya nabiyun mithla ma udhitu, hakuna mtume alioudhiwa kama nilivyoudhiwa mimi. Hebu ifasiri, nitafutie mifano yake kuudhiwa yeo. Ikiwa Nabii Allah Musa alikuwa huongoza watu wake, akimaliza kumwambia kama ni mtume kweli, mwambie Mola wako tuteremshie chakula, sisi kwenda kufanya kazi bwana hatuwezi. Ya sawa, nikaenda kazungumza na Mungu. Nabii Allah Musa akapewa mana wasalwa. Wakarudi jamaa wakazila, wakimaliza mwaka bwana angalia, tumechoka na mambo ya masalwa. Nenda kazungumze na Mungu wako, mwambie bwana, sisi tunataka tanauo mambo ito kwa ito hiyo, hata pilau kila siku zote mwisho ukija moyo, sio? Hata biriani ukila siku zote mwisho ukija nini? Moyo. Wakamwambia nenda kamwambia Mola wako bwana, nataka zitunguu, tomato, zibatali, minfumiha wa adasiha, sio wa basaliha, nenda mpaka mwisho. Mungu Musa akarudi. Bado ameangalia, tumemwamini Mungu, lakini sisi mambo kuamini yao tunataka kumuona kitorobeo. Kwa mzuri sana. Ndio maana ya jahra, arina Allaha jahratan, hataki ule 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 mara hatukumuona, tunataka paruanja kitorobe tumuone huyu Mungu yao. Kirisha hao ni masahaba wa nani? Wa Musa. Haya, mwambie Mola wako atuokoe na Firauni. Wameokolewa, pigwa simbo bahari. Wamemuona Nabii Allah Musa, yao huipiga simbo bahari, bahari imegawanyika, wamevuka. Firauni na jeshi lake amefanya nini? Ameangamizwa. Maguu hayakauka maji. Wakipita upande wa pili wamekiona kigombe, wameona jamaa waabudu kigombe, wamekiona kizuri, wameshasahau maendeleo yote waliofanyia huko. Nataka muangalie vizuri sana hapa, batilie kapo mpaka mbinguni, upege na mifereji. Siku ile ya 500 huwa zote zile hazikuonekana. Mmefanywa shekhe, mtu huwatoa ndugu yenu, Firauni huwaua, miguu amewakomboa, mmefanya kila kitu, mai hayakauka maguu. Mwambia ij'al lana ilahan kama lahum. Mungu wao mzuri ule. Je, Mungu wenu umewakomboa na Firauni, sasa yao Mungu mataka mwingine. Hawa wafuasi wa mitume. Mimi nataka kuwafikisha mahala kwamba binadamu wako hivi. Usinene watu wetu, watu wakina fulani. Binadamu waweza kumfanyia wema miaka 10 kwa siku moja tu akakusahau kila kitu. Kila kitu. Kwa neno tu moja. Ndio Myahudi mmoja alikwenda kwa Imam Ali alayhi salam baada ya kufa Mtume na kutokea mivutano masuala ya ukhalifa, Saqifa nini, akamwambia Imam Ali, hamuyamzika mtume wenu, mmeanza kuteta nyinyi. Sikiza jawabu, na ili jawabu nataka walisikize wafuasi wa madhahabi yote. Hamuyamzika mtume, mumeanza nini kuteta? Imam Ali akamwambia naam, nahnu ikhtalafna anhu wa lam nakhtalif fihi. Jawabu na bati. Jawabu amwambia sisi ni kweli tumekhtalifiana, lakini tumekhtalifiana sisi hunena alonena mtumi ni hili, wale hunena alonena mtumi ni hili. Nyinyi mmeteta Musa ni mtumi ama si mtumi? Sisi gurupu zote mbili tutetao, Maneno ya khalifa ni huyu na maneno ya khalifa huyu, sote hunena qala Rasulullah. Ndio maana ikhtalafna anhu, yani ma yurwa an rasuli hal huwa shura am nas. Tupo vizuri sana. Lakini nyinyi man, aendelee Imam Ali amwambia, nyinyi maguu yenu hayakauka mai, humwambia Musa wape mwingine, manake na mtume pia si yeye, wataka mtume mwingine. Hii ni nukta. Sharhu sadri katika maana yake ya pili inamaanisha al-ilmu wal ma'rifa. Al-ilmu wal ma'rifa. Na ndio Uislamu na uongozi wa mtume ulijengwa hapo. Ilmu na maarifa, na ukusudia mimi hapa ni maana mapana zaidi na ilmu ya kusoma madrasa na kusoma skuli, ikiwemo nayo ni sehemu. Na ukusudia mimi ni maarifi yote, thakafa, fikra. Umma ukiwa utakuwa na sifa ya sharhu sadr, kwa maana ya ukunjufu wa kifua, kutukuana wakati tukikhtalifiana, kubebana, kutungana, kuheshimiana, na huku tuendelea kukhtalifiana. Mimi msingi wangu ni tofauti kabisa. Mimi msingi wangu, mustarajie kuna siku mtapatanisha watu, watu watakuwa wamoya. Hilo litakuwa kinyume na maneno ya Mwenyezi Mungu katika Qur'an, wala yazaluna mukhtalifin. Utaendelea kugawanyika, utaendelea kugawanyika, na ndiyo sunna ya maisha na ndiyo kanuni ya maisha. Lakini tatizo liko wakati tukikhtalifiana, wakati tukigawanyika, tutakhtalifiana na kugawanyika kujenga ama kuvundana, kuendelea ama kurudishana nyuma. Kwa competition tutakwenda kwa competition, ama kwa tutakwenda kwenye uhasidi na nini na chuki. Basi hapa ndipo mahala tunataka tujifundishe sana sisi, na haya hayawezi kupatikana mpaka kuwe na kitu chaitwa nini? Sharhu sadr. Ningepiga mifano lakini nyoyo ziko very sensitive sasa hivi, naogopa nikiingia kwenye baadhi ya mambo nisiende nikasimwanzia Magufuli nikatumbua majipu. Na sasa yao kidogo tuko kwenye kuyasairi majipu kuyapaka Vaseline, sio? Lakini ningepiga mfano kama niwapigie mfano, nitapiga huko nusu. Mzee wetu wa Sayyid Walid alikhtalifiana na akaondoka au akaondoshwa, sitaki kuingia kwenye hizo details. Lakini wakati watu walipokimuona akitoka kinguvu akiingia pale akisoma maulidi akienda zake, ilikuwa ataka kuonesha kwamba mimi niko na sharhu sadri, sina chuki hapa, mahala nitakuwa nitajenga. Pengine watu walikuwa hawafahamu, wakimuona huyu ni mtu apenda kufanya mambo ya baridi ya bisi ya nini, na mpaka amekufa na kukipangwa na watu haswa kumkera ili afanye nini, aseme na akimbia na akisoma maulidi na akipiga twari na akitoka kenda kutaka kuonyesha kwamba makhtalafna, namna takapokukhtalifiana, lakini itakapokufika kwamba la kimsingi ni kwamba twaweza kukhtalifiana na twaweza kushirikiana kwa lile tunaloweza kushirikiana. Huu ni mfano ambao mimi napenda leo wale wa msifuo kwenye ma Facebook na kwenye nini, kwamba ngoja amekufa ndo kawaida yetu. Oh, kusifiwa ya msifu leo Salam mzee mwema, sijui Said Hussein mzee mwema, kwa na msimamo kwa na nini, lakini wakati walipokuwa hai huwa hakuna mtu awatiao akilini. Ni muhimu wayaangalie maadili yake na misingi yake namna alivyokuwa akitembea. Turudi kwenye mada, ilmu na maarifa. Umma wa Kiislamu utakapokuwa una sharhu sadri, una na maarifa, Na maarifa yachangia kiasi kikubwa kupatikana sharhu, kwa sababu mara nyingi migongano ya kipuzi yapekeshwa na upumbavu wa kutofahamu mambo. Knowledge yetu ni ndogo ya kidini. Haya mimi yanena mara nyingi, hususan vijana wataka kuingia kwenye hii mijadala, wataka kuingia kwenye kutoa dalili, lakini hatuna uwezo wa kimaarifa wa kuweza kuyafahamu haya mambo, ndio huenda tukayapekesha makosa. Ilmu, maarifa, kuyajua mambo kivizuri sana. Nimezungumza kabla ya hii wiki ya Maulidi karibu khutba 3-4 mimi hapa katika mimbari hii mfululizo nikieleza maana alwai, ufahamu halisi wa mambo, kufahamu nini kinachoendelea, zote zaingia katika sharhu sadr, ilmu na maarifa. Na ndio utakuta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia sifa hizi na nyingine aliweza kubakisha utayo wake, na yeye hana ubinafsi, Uislamu ukabaki kuongoza katika ulimwengu, na mpaka leo henda kwa chaji yake kama sisi tulikuwa tumeweza kuzizamisha, lakini yale aliyoyaweka yeye ndiyo yamempa dhamana wa ulimwengu. Ndugu zangu Waislamu, sitaki kuwarefushia, nataka kuja kwenye mambo yaliyoko kwenye nchi. Tumeona result za form 4 zimetolewa. Result zilivyotoka zimetuonesha angle moja, na karibu angle moja katika picha pana ya jina linaloitwa ufisadi Kenya. Result zimetuonesha angle moja katika picha pana yenye angles nyingi ya kitu kinachoitwa nini? Ufisadi Kenya. Pamoja na kwamba mambo aliyoyafanya Waziri Matiang'i kwa kuwa ni mara ya kwanza hawezi kuwa ni perfect. Hata kama amefaulu 30% afaa apewe credit, kwa sababu kusumua mzizi wa ufisadi katika hii nchi si kazi ya siku moja, wala si kazi ya kubadilisha serikali na kuweka serikali. Ni kazi ya kumuunda Mkenya kwa jumla awe si mtu corrupt. Poleni, sote ni corrupt, kwa sababu system haingejengwa kama umma hauko kwenye nini? Ufisadi. Naam, kuna afanyao corruption msikitini, kuna afanyao corruption Taifu, kuna afanyao corruption sports, kuna afanyao corruption kwenye mindanga, kuna afanyao levels za corruption ndio ziko nini? Mpaka kwa watoto wetu tufanya corruption. Matiang'i amekuja kutuonesha, sitaki kusina details, mimi si analyst na nataratia mfuatilia ya mambo watayachambua vipi. Ametuonesha alal aqal result za miaka mitatu minne ziliyoko kwenye mikono ya watoto wetu zinazoitwa ni mae, ni result za corruption na ni urongo, si A. Mtu shekha anatengeneza mwaka jana ametoa skuli yake A 200, mwaka huu na moja mara mbili. Kuna wengine hawana kabisa. A peke yake Kenya ni 141, zikigawanywa kwa top 100 kila moja na moja na nusu. Zikigawanywa kwa skuli zile top 100 kila moja na moja na nusu. Ukizirudia rekodi za mwaka jana hizo za skuli moja peke yake. Lakini utakuta mimi nataka kurudi kwenu, sisi tushatengenezwa ki-corruption, kwenda ki-corruption. Kila mtu ajua skuli fulani ndio mfaulu, ndio kwa magendo, ndio mimi ndio kumpeka kijana changu afanye nini? Afaulu. Hata kama ni 200,000, hata kama ni kulipa 300. Sote twajua reality kwamba zile result zinazotoka sio reality. Mimi si msomi, mimi yangu faslu furudhu wudhui sita sijasoma, lakini nyinyi mwajua masala ya process ya management, kubalance baina input na output. Leo nipa wewe mtoto skuli imelazimisha haitukui isipokuwa 400 and above. That is a materials of A's. Uwaje kama bio na nyinyi bado usifu ya skuli ni nzuri. Chukua input na nini na output, sio mnavyosomeshwa kwenye management hizi. Kisha wataka kunishindanisha na mimi nilotukua 230 nikakupa C+. Tupo vizuri jamani? This is a education, si ya kuropokwa mabarabarani. Watu nyinyi hawaangalii ile entry. Jaribuni kama mwataka kujua skuli hufanya vizuri amefanya uzuri, ile registration ya 2017 zikusanyeni watoto wote waliokuwa zile waliotukuliwa result zao walioingia nazo kutoka kwenye KCPE ni ngapi? 380, 390, 400, 410. Weka. After 4 years jiulize zilitoka nini? Ikiwa ilitoka hakuna ku add value mara nyingine ni same ama kuna minus. Hii fikra ndo watu watakaofundishwa kufikiri katika education. Huwezi kuja uniambie bwana jamaa mfungua kioski ametia mali ya shilingi 10,000, mwisho wa mwaka ampata faida 50,000. Na jamaa mfungua wholesale ametia mali milioni 10, mwisho wa mwaka ampata faida 100,000. Sijui tumeelewana? Leo utoke laki meshinda ule una elfu ngapi? 50. Shekhe, usiangalie out tu peke yake kilichopatikana. Ule ana 50,000 kutoka ngapi? Laki. Wewe una 100,000 kutoka ngapi? 10 million. Kila kitu katika huu ulimwengu ni business. Hii ndio business mind. Lakini tunataka watu wanafikiri hivi. Matiang'i ametuonesha corruption ni nini na ni katika education. Wajua kuna ziswa ziwili zimetolewa na watu wasomi wamezoea shuhudia. Kuna mmoja anambia ustadhi, kuna skuli vijana wakisha kuingia class huko nyuma, hungia mtu akaandika majibu kwenye blackboard, supervisor sijui nani, kila mtu upigwa 50 zake kwa kaa kando, huandikwa majibu from A to nini to Z, ndio ukasikia mia mbio mnaongeza vijana. Hiyo ni sawa. Ya pili, Mombasa, moja katika branch za university, mfano mtihani, profesa mmoja ama muhadhiri mmoja amesahihisha 70% wamefeli, ameitwa na idara, mvipi wewe, mbona amefeli? Hakuitwa vijana, ameitwa nani? Muhadhiri. Asema ndivyo ilivyo. Asema haiwezekani, ongeza kitu kidogo. Akasema naweza hata nikaongezea huyu mbili tatu, haibadiliki, haimtoi kwenye B kumpeleka kwenye kadhaa. Asema watatoka hapo watakwenda kwingine, tutaifunga hii university. Ni mambo yametokea hapa Mombasa. Hawa watatoka hapa watakwenda kwengine, na mwisho tutaifunga hii university. Asema sasa, asema ni lazima ufaulu ndio mwakani waendelee second year au second semester, waila utakwenda zao hizi senti uzikosa sisi. Awaambia kwa ni hilo mtanisamehe kazi yenu na kazi yenu, zegiani mkawafanyie kazi yenu. Mwana labda viboko amewahi kusikia katika kusoma college au university kuna mtu mfeli? Mmewahi kusikia hilo? Huko mtu amesoma kama amefeli? Too much jamani. Ni urongo mtupu unaotendeka, si kwenye siasa tu, kwenye kila kitu, mpaka sisi na sisi wenyewe tuko tayari kusema penye corruption ndipo tunapofanya nini, tunapopata. Pasipokuwa na corruption Hatukitaki. Na utasikia zile lugha, sipendi kusema, ustadhi leo hutufai bwana, leo hutoweza mambo haya. Tuko vizuri sana. Lakini mwana kwa ustadhi kana mtapasuka moyo siku zote hiyo Swafaa Academy, kama hamtezi mitezo inayotezwa na watu hamtengeze riba. Bala sisi hizi zetu kutosha. Na watu yani. It's not expensive hivyo. Na filmu kama tutatengeneza millions. Hupigiwa simu haswa ukaambiwa vipi tukutengezee. Ndivyo ilivyo. Nataka watu muyasome, awe Matiang'i atabaki next government habaki, manake sidhani hizo ni business za watu zimeharibika jamani, ya hizo ni business hizo, ma national school na manini hayo huko ni mifuko ya watu ya kutengeneza mamilioni. Mkuwa msalimu Matiang'i, umeelewa? Manake yale banki atakao au yeye mwenyewe Matiang'i ataiangamiza. Ndio yana akiwaambia jamaa, Mungu akitaka kumwangamiza tungu humpa mbawa karuka. Mara kana yeye akiambiwa umefaulu kwenye education, kanena na yeye president. Manake iko sana kwenye safari zetu. Sasa kuona mtu ameanzisha project nzuri imefaulu, na jamaa wetu wako tayari, oh, simama wewe mara hiyo. Ukishtuka imekungia tena, ametoka kwenye yale amekwenda kwenye kwingine. Pia lawezekana hilo. Mara mkasikia Matiang'i nani ni president. Sasa ikiwa Matiang'i hatakuwa president, ataendelea hapa hapa, na ikiwa next government na yatafanywa haya, mtakuja kugundua makubwa zaidi ya hapa. Bado kazi ikifanyika kwa sasa. Ndugu zangu, vijana zetu wote takriban waliofanya mtihani, nataka kuwaambia mabruk, especially sisi Swafaa Academy Primary na Secondary tumeridhika na result, na kulingana na input yetu, na tunavyojua na upya na experience ya kwanza na changamoto nyingi tulizopambana nazo na propaganda na mizozo na kila aina wayajua wewe, kile tulichokitengeza tumekiridhia zaidi ya matarajio yetu. Huo ndio ukweli wangu, zaidi ya matarajio yetu. Performance ya class 8 ilikuwa surprise kwetu, na yaonekana kwamba huko nyuma kulikuwa hakuna uwazi.